Jina mimi naitwa Judy Kansanya Palanjo, ni mwenyekiti wa kijiji cha Malala kilicho kata Sela Singisi, wilaya ya Arumeru. Siku ya Jumapili ya tarehe 17 nilikuwa ibadani mwendo wa saa 12:30 nikawa nimepigiwa simu na mwananchi aitwaye Elifasi de Saulo Kiungai ambaye yuko kitongoji cha Nstoni, kijiji cha Malala. Sasa baada hapo nikakata simu kwa sababu nilikuwa niko ibadani, nikamwambia nitumie ujumbe, lakini hakunitumia. Baada ya hapo nikawa nimepigiwa simu na askari wangu Afande Msangi, akaniambia nimepata kwamba kuna tukio limetokea la mwananchi ambaye ameuawa akafukiwa kwenye kinyesi cha ng'ombe. Basi baada ya hapo nikatoka ibadani, nikatoka nje, mwenyekiti wangu wa kitongoji naye akawa amenifuata. Baada ya kunifuata naye akawa amepigiwa simu. Basi ndio mwenyekiti alikuwa na gari pale, ikabidi achukue gari, akawasha gari, tukawa tumeondoka kwa haraka kufuatilia. Na kweli baada ya kufika lile eneo la tukio, nilikuta kile kinyesi cha ng'ombe kimekusanywa. Ukiangalia vizuri nikakuta zilibaki sehemu ya miguu nje, sehemu za nyayo zimeonekana.
Kwa hiyo hawakufukia mwili mzima.
Walifukia mwili mzima, lakini walisahau tu miguu kwa vile ilikuwa ni usiku, wakafikiri wao wameshamaliza kazi, lakini ile sehemu kidogo ikabaki nje, ikawa zile nyayo zinaonekana. Basi ikabidi nifanye utaratibu, nikampigia OCD wa wilaya kumjulisha. Haikutosha, nikampigia OCS, nikamwambia OCS kwamba kuna jambo limetokea. Basi akaniambia ngoja amjulishe OCCID, na kweli alimjulisha. Isitoshe akanipigia mkuu wa kituo cha polisi Tengeru, akaniambia mwenyekiti, pole kwa hilo. Nikamwambia ni kweli hilo jambo limetokea. Sasa ndio tunafanya utaratibu, tunasubiri polisi wafike ili tuje ule mwili ukaweze kufukuliwa pale.
Hapo ni mida ya saa ngapi sasa?
Ilikuwa ni mwendo wa saa 1 kasorobo. Basi ukweli haikuchukua muda, akaingia afande wangu anaitwa Msangi ambaye ni inspector wa polisi ambaye ndio anahusika na mambo ya kata. Akaja tukaenda kucheki, tukakuta ni kweli, naye akawajulisha wenzake. Basi ndio baada ya muda wakaniambia, sasa mwenyekiti, tufanye utaratibu wa kupata gloves zile za kuvaa nani mkooni.
Kwa haraka sasa mlijua mwili ulioko pale ni nani?
Tulikuwa tujatambua bado. Baada ya kuleta gloves pale ndio wakavaa pale, wakaanza kufukua. Baada ya kuondoa kile kinyesi ndio ikaonekana kwamba ni mwili wa mwanamke.
Ila hajulikana ni nani.
Bado walikuwa hajajulikana, watu walikuwa wanasema ni mwanafunzi wa chuo kikuu, kwa sababu kijijini kwangu na wanafunzi wengi sana wa chuo kikuu cha TCID. Basi sasa baada ya kuondoa kucheki, nikaona sio mwanachuo. Ikabidi awekwe kwenye machela, akapandishwa kwenye gari. Basi ndio tukawahi tukaenda mochwari.
Kwa hiyo nguo zilikuwa zinaonekana, hazionekani wala sura.
Sura ilikuwa inaonekana, lakini walikuwa wamemuumiza usoni na kile kinyesi kilikuwa kinasababisha asionekane vizuri. Yaani baada ya kuondoka naye kumpeleka hospitali ya wilaya ya Meru pale, basi baada ya kumfikisha mochwari ndio akawa anausafisha ule mwili. Kuusafisha sasa ndio akaonekana vizuri kwamba ndio tukagundua kwamba ni Salome Atayo Nko ndiye aliuawa, ambaye ni Mama Sara, ambaye yule mama ni mke wa shemeji yangu. Yule bwana nimeoa dada yake. Iliniuma sana kwa kweli, iliniuma mno nikifikiria masuala ambayo yanaendelea kijijini kwangu, hawa watu wa upinzani kusema hayuko kiongozi. Na kuna siku moja wamenifanyia fujo mpaka nyumbani kwangu, hawataki viongozi, hawataki viongozi. Sasa kwa hili ilivyojitokeza imeonekana ndio madhara ya kukataa uongozi, kwa sababu uongozi tunaposimama imara, maana unajua sisi tunapinga maovu. Sasa baada ya kujua, maana huwa tuna patrol, lakini baada ya kuna jambo linaloendelea la watu wa upinzani ambao hawataki nini uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Sasa haya yaliyotokea haya sasa inaashiria, unajua mtu akikataa uongozi ina maana kuna jambo anataka kulifanya, maana wao wanataka uovu uendelee. Sasa kilichotokea ndio haya mambo kama yametokea, mheshimiwa mwandishi wa habari.
Huyu Salome alikuwa anaishi yeye na mume wake,
Walikuwa wametengana takriban kama yapata miezi 3 tangu waachane. Tangu waachane. Kama miezi 3 hivi wameachana. Yule mama ameenda, hakuwa mbali sana. Ni kama takriban kutoka hapo kwake hapo anakoishi Salome na kwa mume wake ni kama mita 1000. Basi. Sasa yule mama aliondoka na mifugo akawa na yeye amepangisha.
Na uliwahi kupata mashitaka yote ofisini kwako kuhusiana na ugomvi wake na mume wake?
Hapana.
Hapana, mashtaka ya yule mama ambaye alileta ofisini kwangu, yeye kuna mtu alikuwa anamdai pesa shilingi milioni 1 ambaye alikuwa ni mchungaji wa Pentecost hapo jirani na ofisini kwangu, lakini tukawa tumeliweka sawa, ikawa yule bwana anasema analipa, lakini yule bwana alisumbua mpaka ikawa imeenda kwa mheshimiwa DC. Ikawa sasa sijui mpaka hapa alipokuja kupatwa na mauti kama hiyo pesa alikuwa ameshamlipa yote. Ndio mgogoro nao wewe ufahamu.
Na utafuatilia ingalau kama hajalipa yote, hiyo fedha itoke ili isaidie familia.
Hilo lazima nitafuatilia kwa sababu sasa hivi ni changamoto. Watoto wameachwa yatima hawa. Baba hayupo, baba yuko polisi. Mama ndio hivyo tena ni marehemu. Kwa hivyo familia, maana ameachwa mtoto huyu anapata huyu mdogo ni kama wa miaka 3. Sasa hii familia unajua inahitaji nini? Malezi sasa. Lazima wapate nini? Wapate chakula na nini. Kama hizo pesa kama atakuwa hajamaliza zote, itabidi hizo hela azitoe kwa haraka ziende kusaidia familia.
Limejitokeza. Kuna watu wote ambao wanashikiliwa pale kwenye kijiji chako?
Kuna watu wamekamatwa. Kwanza yuko mume wake na marehemu. Na kuna mabwana watatu ambao wako ndani kutokana na hili ambao nao wanahisiwa kwamba walihusika. Kwamba wanadai kwamba siku ya usiku walikuwa naye usiku.
Nani na huyo mwanaume?
Walikuwa na marehemu. Walikuwa na marehemu, alikuwepo shemeji mtu ambaye ameoa mdogo wake na marehemu. Na pamoja na mdogo wake na marehemu na bwana mwingine mmoja ambaye hajulikani. Lakini sasa walishakamatwa wote, wako kituo cha polisi wanaendelea kuhojiwa. Na nafikiri kamata kamata hii inaendelea kwa sababu najua ukweli ninachoamini. Mkuu wa wilaya yuko vizuri, ambaye ndiye mkuu wa usalama katika wilaya hii yuko vizuri pamoja na OCD na OCCID. Kazi inaendelea na najua na hakika kwamba huyo aliyefanya hili jambo na sio mtu mmoja. Inaonyesha kabisa kwamba ilikuwa, maana tulienda kuangalia ile eneo, si mtu mmoja amefanya kile kitendo. Inaonyesha then labda walikuwa kama watu watatu au wanne wamepambana na yule mama mpaka wakamvunja shingo. Kweli wametendea kitendo ambacho ni cha kikatili.
Wamemfanyia nini na nini mwili wake mmekuta?
Mimi nilichokiona, huyo mama wamemvunja shingo na sehemu ya mgongoni walimuumiza sana, na sehemu ya kifuani walikuwa wamemuumiza. Hata mdomo ulikuwa umepigwa.
Na katika hili tunaeleza kwamba kuna watu ambao huenda walipewa fedha kiasi cha shilingi 200,000 kwa sababu mapatano ya mauaji ya yule Salome ilikuwa ni milioni 3. Kwa hiyo mume wake akatanguliza milioni 2. Taarifa hizi tunazisikia mtaani, ni za kweli? Kama sio za kweli, labda wewe hujasikia fununu kama hizi?
Hizo ni taarifa za mtaani. Unajua binadamu wao wamekuwa wanaongea mambo ambayo sio. Kama hivi sasa hivi mimi niko Sura hapa. Wanasema kwamba mkienda Sura mtapigwa, lakini nilipofika hapa ni usalama tu. Hakuna tatizo. Na hilo nachelea sana kulisema kwa sababu bado mimi hii lazima nipate kutoka kwa wanausalama ambao wanafuatilia zaidi. Ili nikisema itakuwa ni mapema. Haya, hizi ni redio za mtaani. Kwa kweli nikwambia, yani magazeti ya mtaani, yani mambo wanaeneza mambo ambayo sio kabisa. Hiyo itakuja kutoka. Na inapotoka rasmi kwamba sasa kilichotokea na watu ambao wamehusika, hata vyombo vya habari kama ninyi mtapata habari kwamba sasa kilichotokea ni hiki na lazima mpate. Lakini kwa sasa hivi itakuwa ni mapema mno kuzungumzia hilo.
Ugomvi wa mume wake na Salome ilikuwa ni nini mpaka wakaachana kabisa? Kwa sababu tunaeleza kwamba mume wa Salome alikuwa mwinjilisti.
Mume wa marehemu alikuwa ni mwinjilisti ni kweli, lakini ilifika mahali akaacha kazi ya uinjilisti. Kwanza baada ya kuacha kazi ya uinjilisti aliingia kwenye mambo ya serikali, akawa mgombea kwa tiketi ya Chadema na akafanikiwa kupata uongozi wa kijiji. Baada ya kupata, tuliporudi tena mimi nikawa nimechukua. Nikawa ni kura kwanza kutaka kugombea, tuseme tu kugombea, basi mimi nikawa nimegombea na nikawa nimefanikiwa kupata. Lakini marehemu, haya masuala ya ugomvi ni masuala ambayo yapo kawaida. Siwezi kusema kwamba yeye tu anagombana, hata mimi naweza kugombana na mke wangu, hata wewe unaweza kugombana na mke wako. Ni vitu vinatokea. Na mara nyingi natoa mifano, hata ukiangalia ulimi vinashirikiana na meno siku zote, lakini inaweza katokea ukajikuta umeng'ata nini? Ulimi. Na viko pamoja, lakini baadaye mambo yakarudi yakaendelea na vikaendelea kunini kushirikiana. Kwa hiyo katika ndoa inatokea migogoro, lakini baada ya muda inafanya nini? Inaisha.
Lakini mwisho kabisa, binti wa marehemu Salome amesema kwamba huenda Salome angekuwa hai kama nyie viongozi mngelichukulia serious jambo lake, kwa sababu inaeleza kwamba ugomvi wake ulikuwa wazi na matisho alikuwa akipata kutoka kwa mume wake.
Hayo sijawahi kuyapata, nasema ukweli, sijawahi kuyapata. Kwanza yule bwana nakiri wazi kwamba yule bwana ni shemeji yangu, na ningeyapata ningeweza nikakaa naye na ile jambo tukalisuluhisha tukamaliza. Na ndio kazi ya uongozi, huwezi kuacha sembuse kuondoa tu kwa kwamba ni shemeji yangu, lakini mimi kama mzee Yule bwana ningeweza nikakaa naye na tukaongea na tukaelewana kabisa na wakarudiana.
Mwisho kabisa, ushauri wako kwa wananchi?
Ushauri nacho washauri wananchi wa kijiji changu cha Malala, na washauri kwamba kwanza kijiji changu cha Malala kina wageni wengi. Kina wageni wengi. Yaani wageni ni wengi mno. Na sasa unashindwa kuelewa huyu ni mwanafunzi, unashindwa kuelewa huyu ni mtu wa kawaida, kwa sababu kijiji changu kiko karibu na chuo cha maendeleo ya jamii TCID. Kwa hiyo karibu wanafunzi 1000 naweza kukuta huko kijijini kwangu. Ninachowasa watu waache kuchukua sheria mkononi. Kijiji hiki kimekuwa na tatizo. Sio tatizo la kwanza hili. Kwanza hapo wameshatoroshwa watoto wawili hawajulikani mpaka leo, imeshapita miaka 10 na watoto hawa hawaonekani. Na ilishatokea akauawa mama mmoja. Na hapa karibuni ameuawa mtu mmoja maeneo ya Madiira kwenye mboga hizo wanazolima wanaita saro. Kwa hiyo naomba kwamba kweli hili jambo tunaweza tukasema kwamba ni mwananchi wa kijiji cha Malala amefanya hili, lakini ukute si mwananchi wa kijiji cha Malala amefanya nini? Amefanya. Huyu mama ameuawa. Kwa kweli ni jambo linatia uchungu. Hata tunaposema watu, kuna watu wanasema ni mume wake amefanya haya, lakini mimi inakuwa ni vigumu kwa kweli kwa mtu ambaye amezaa naye watoto watano, leo hii unakuja kumtoa roho, kwa kweli ni jambo gumu. Kwa hiyo mimi ninachoomba tu wananchi wa kijiji cha Malala wachukue tahadhari kubwa sana na mambo haya ya matukio. Naomba sana waache masuala ya kuchukua sheria mkononi. Tuombe, tunachoomba ni amani. Tushirikiane kujenga kijiji chetu, amani iwepo. Tuachane na mambo mengi. Na unapomuhisi mtu, naomba walete taarifa kwangu au wapeleke taarifa kituo cha polisi kwamba kuna mtu ambaye sio salama. Ndicho kitu tunachoomba.